Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Tunaagiza sukari kutoka nje, viwanda havi-expandi, havitoi ajira kwa watu wetu, wakulima wanatupa miwa, wengine wameacha fursa za kulima pale Mtibwa kwa sababu viwanda havinunui sukari. Na swala la kuingiza sukari nchini ni swala la rushwa, la ufisadi mkubwa, kwa sababu tamaa yake kubwa mno, tamaa ya kunufaisha wachache, kunyima Watanzania ajira kubwa mno. Tamaa ya kunufaisha wafanyabiashara wachache, kunyima wakulima fursa ya kuuza miwa kubwa mno. Sukari ni kama madawa ya kulevya, pesa nyingi sana. Na nisema hili kwa sababu hizi takwimu zinatupa picha, na I have to say this, vinginevyo nyongo itaniua. Tamaa ya kuwapa watu wachache fursa ya kuleta sukari, kuua ajira wa Tanzania, kunyima wakulima fursa ya kuuza miwa na kunyima serikali kodi kubwa mno. Huko nyuma wako mawaziri waliondoka, sitowataja, hilo hilo kwa kutoa vibali vya kuingiza sukari hapa, wakati hali ndio hivyo. Lakini serikali imejipanga sasa. Kwa wale wanaoweka shinikizo kuingiza sukari, wafanya biashara wanasumbua sana bodi ya sukari, wanasumbua sana, wanasumbua kweli kweli. Wewe ni mfanyabiashara, huzalishi sukari. Sheria inasema ni mzalishaji wa sukari peke yake ataruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini, na ataingiza sukari hiyo kulingana na pengo lililopo. Alafu unazunguka na kuanza kutoa tuhuma kwenda kumshtaki mtendaji mkuu, oh, sisi tunanyimwa fursa. Waache. Ndio maana napenda niseme hadharani hili, hicho kibali cha sukari kitapitia mezani kwangu mimi, Adolf Mkenda, waziri wa kilimo, na hakitapita, bora niachie ngazi. Hakitapita, bora niachie ngazi. Tunamnufaisha nani? Wanaopeleka majungu wapeleke, na wafanyabiashara acheni, acheni kutuzunguka, kutuharibia. Huyu mwekezaji akiacha expansion atatusaidia nini sisi? Inafurahisha nini sisi kuendelea kuagiza sukari nje? Inatusaidia nini? Inatusaidia chochote? Tunaweza tukajitegemea tukiacha tamaa. Kwa hiyo sukari nilo ndani nilisema kibali kitapita waziri wa kilimo, sikitoi ng'o. Hakina maslahi kwa nchi yetu na kitaichafua sana serikali kama tukitoa. Kitaichafua sana. Kitaichafua sana. Serikali imeenda vizuri mpaka hapo. Hatutoi kibali ng'o.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.